Watukufu wa Tanzania, ndugu zangu Waislamu, mimi kwa majina naitwa Ali Hassan Zaoro, maarufu akiniita Ali Baba. Ni imamu mkuu Masjidi Istiqama, msikiti ambao unapatikana pale Vingunguti, mtaa wa Faru. Lakini pia ni mwenyekiti wa Istiqama Leaders, kikundi ambacho tunacho pale msikitini kwetu cha kusaidiana, kukopeshana mikopo ambayo haina riba, lakini pia kusaidiana pale mwenzetu anapoumwa, lakini pale mwenzetu anapofiwa na anapokufa mwenyewe. Lakini pia mimi ni afisa habari wa UMATA. UMATA ni kifupi cha maneno ya Umoja wa Maimamu Tanzania na Maustadhi pia, taasisi ambayo mwenyekiti wetu ni Sheikh Arif Suria, mkurugenzi wa dawa pale Markaz Vingunguti Kiwalani. Lakini pia ni shekhe wa kata ya Vingunguti. Nilikuwa shekhe wa kata ya Vingunguti takriban miaka zaidi ya 5, lakini palitokea fitna ambayo sikusudii kuizungumzia hiyo, kwa sababu mashekhe wangu wengi ambao niliwataka ushauri katika hilo wameninasihi kwamba nisipendelee kulizungumzia hilo, na ndio utaratibu wanasema. Niliwahi kusafiri na Shekhe Juma Mwago, huyu ni shekhe wa ambaye alikuwa ni imamu wa Masjidi Pelapela, na wakati nilisafiri naye nikaenda naye Kazimzumbwi kwenye maulidi ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulitoka pamoja na mzee mwingine anaitwa Mzee Chanzi. Tulipomaliza maulid tulikwenda na gari ya private. Tulipomaliza yale maulid, wakati wa kurudi, bahati mbaya gari ile ilikuwa haifanyi starter, yani ilikufa pampu. Kwa hivyo tulirudi kwa mguu kutokea Kazimzumbwi mpaka kuitafuta Chanika. Kwa hiyo wakati tunarudi nilipata somo kubwa sana kwa Shekhe Juma Mwago, Mungu amrahamu. Akaniambia miongoni mwa mambo ambayo natakiwa niwe nayo ama nasaha zake kwangu, alinasihi sana, panapotokea fitna basi nijaribu sana kuwa kimya, na majibu ya kimya yanamuumiza sana yule hasidi wako kuliko majibu ya kuzungumza. Kwa hivyo sipendelei sana kulizungumzia hilo. Nimependelea kuzungumzia jambo muhimu ambalo liko ndani ya nchi yetu. Kama tunavyoelewa kwamba mwaka huu tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa kuwachagua madiwani, wabunge pamoja na rais. Kwa hiyo kama Mtanzania nimeona iko haja ya kulizungumzia hilo na kunasihiana, ili mradi tupate kila la kheri na Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondolee shari katika nchi yetu. Ndugu zangu, nasaha zangu mimi nitaziweka katika namna mbili. Nasaha ya mwanzo, kwanza ni nasihi jamii kwa ujumla wake, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, jambo la kudumisha amani. Amani ndugu zangu ni neema kubwa mno, na wanasema kwa kawaida mtu huwa ajui ule umuhimu wa neema mpaka imuondoke. Yaani hata macho ni neema kubwa sana, lakini anayefahamu umuhimu wa neema hiyo ya macho ni yule ambaye hana macho hivi sasa. Mikono ni neema kubwa sana ndugu zangu. Yule ambaye anayeufahamu umuhimu wa neema hiyo ni yule ambaye hana mikono. Kadhalika viungo vyote vya mwanadamu ni viungo muhimu kweli kweli, lakini anayefahamu umuhimu wa viungo hivyo ni yule ambaye aliyekuwa hana viungo hivyo. Kadhalika hivyo ndugu zangu, amani pia ni neema kubwa ambayo Allah ametutunuku katika nchi yetu. Wanaofahamu umuhimu wa neema hiyo ni wale wenzetu, majirani zetu ambao amani imetoweka katika nchi zao. Kwa hiyo jambo la mwanzo ambalo napendelea kuwanasihi wa Tanzania sote kwa pamoja, tuhakikishe ndugu zangu tunaidumisha amani kabla na wakati ule wa uchaguzi, lakini na baada pia ya kutangazwa matokeo ya uchaguzi. Amani ni neema kubwa sana, na tunayo mengi ya kujifunza ndugu zangu. Tujifunze kwa ndugu zetu nchi za majirani hapa, lakini pia tujifunze hata kwa matukio ambayo yalitokea katika nchi yetu, yale ya milipuko ya mabomu pale Mbagala, lakini pia milipuko ya mabomu iliyotokea pale Gongo la Mboto. Ndugu zangu, kuna watu walifika Mvuti, kuna watu ndugu zangu walifika Msongola bila ya kupanda chombo chochote cha kuwafikisha huko. Rafiki yangu mmoja ananifahamisha, yuko mzee mmoja alikuwa ana shida ya miguu, hakuwahi kutoka ndani kwa muda mrefu. Baada ya kutokea milipuko ile ya Gongo la Mboto, ndugu zangu, mtu huyu mzee yule alikutwa Msongola msikitini huko. Lakini siku moja nilikuwa darasa pale kwa Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdari hafidhahullah wa raah, Mungu amuhifadhi amlinde na mahasidi na wabaya wote. Nilikuwa darasa, shekhe ana kawaida baada ya kumaliza darsa basi huwa anatunasihi. Mimi ni miongoni mwa wanafunzi wa Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdari, Mungu amhifadhi. Sasa baada ya kutunasihi, shekhe alitunasihi kuhusiana na jambo la kudumisha amani. Akazungumza miongoni mwa mwanafunzi katika wanafunzi wa shekhe pia Abdullahi Masawe, huyu ni Mchaga aliyeacha biashara kwa ajili ya dini. Akasema na yeye pia aliwahi kusikia kwamba kuna mama katika ile milipuko iliyotokea pale Gongo la Mboto alimuacha mtoto wake akabeba paka. Fika huko mbele ndo akagundua kwamba aliyembeba si mtoto wake, ni paka, kwa taharuki na mtihani uliotokea siku ile ndugu zangu. Kwa hivyo ndugu zangu, amani ni muhimu sana. Kila mmoja wetu anatakiwa aidumishe amani. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, atakayepambazukiwa asubuhi miongoni mwenu ana amani pale nyumbani kwake, muafan fi jasadihi, Allah subhanahu wa ta'ala amemjaalia afya katika kiwiliwili chake, indahu qutu yaumihi, anacho chakula cha siku yake hiyo, fakaannama hizati lahu dunya bihazafiriha. Mtume anasema mtu huyu ni kana kwamba amepewa dunia yote. Mtu ambaye atakayepewa mambo matatu, Mtume anasema amepewa dunia yote, kana kwamba amepewa dunia yote. Mtume anasema atakayeamka asubuhi hali ya kuwa ana amani nyumbani kwake, ana afya katika mwili wake, anacho chakula cha siku yake hiyo, basi mtu huyo ndugu zangu ni kana kwamba ameikusanya dunia yote. Allah amemkusanyia dunia yote. Kwa hivyo kila mmoja wetu ahakikishe kwamba anaidumisha amani ndugu zangu. Lakini pia tukumbushane kwamba panapotokea machafuko ndugu zangu katika nchi yetu hii, hata ile riziki pia ya utafutaji inakuwa ni mtihani. Na tathmini inaonyesha ndugu zangu, wengi wetu sisi Watanzania wengi ni watu ambao hatuna hakiba ya chakula hata cha siku mbili. Yaani Watanzania wengi sisi ndugu zangu ni watu ambao wa kutoka kwenda kutafuta, tukirudi ndo tunarekebisha mazingira pale nyumbani. Sasa hebu fikiria ndugu yangu Mtanzania mwenzangu, amani ikitoweka itakuweje ndugu zangu? Kwa hivyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja wetu ndugu zangu ahakikishe kwamba anaidumisha amani ya nchi yetu. Na katika hilo niombe jambo moja. Kipo kitabu hiki kitabu kimeandikwa Uislamu si dini ya ugaidi. Hiki kitabu kimeandikwa Uislamu si dini ya ugaidi. Ni kitabu ambacho tumepewa na shekhe wetu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdari hafidhahullah wa raah, muda mrefu sana, maana mimi ni mwanafunzi pale takriban zaidi ya miaka 5. Kitabu hichi alikitoa muda mrefu. Ni kitabu kizuri ambacho mtu anaweza akakipata na akarejea yaliyomo ndani ya kitabu hiki akapata faida kubwa sana. Uislamu si dini ya ugaidi ndugu zangu. Baadhi ya watu wanadhania vile watu wakiwaona kule katika nchi nyingine, labda mtu anajivalisha mabomu alafu anakwenda kuingia katika hospitali anajilipua, mwingine anakwenda kwenye gari anajilipua, kwamba kama vile Uislamu ule na ile appearance yake, muonekano wake, yule mtu amevaa kilemba, amevaa kanzu, ana ndevu, labda yaonekana ndio Uislamu ule. Hapana ndugu zangu, Uislamu ni dini ya amani.
Hata salamu yetu sisi ni amani, assalamu alaikum, manake amani iwe juu yenu. Kwa hiyo si Uislamu ule. Na hapa nataka niseme tutofautishe kati ya Uislamu na Waislamu. Uislamu ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Waislamu ni wale wafuasi wa dini hiyo. Kwa hiyo panapofanyika uovu wowote wa uvunjifu wa amani, basi alaumiwe huyo Muislamu na wala usilaumiwe Uislamu. Uislamu ni dini ya Allah ambaye Allah ametutaka tuishi kwa amani. Kwa hiyo niwaombe kitabu hichi ndugu zangu tukipate, na ni kitabu ambacho kimeandikwa Kiarabu lakini kina Kiswahili kingi sana. Anaweza akakipata asiyekuwa hata Muislamu. Na utaratibu inshallah, mwisho wa kipindi hiki nitatoa namba zangu ili mradi yule ambaye anahitaji kukipata kitabu hiki anaweza kunipigia ili akipate kitabu hiki. Lakini pia katika hili la vitabu hivi nimejaribu pia kubeba vitabu vingine, kwa sababu Waislamu pia sisi wenyewe kwa wenyewe hatuna amani, tunadharauliana, tunatukanana. Tunacho kitabu hiki cha masala ya khitima ambacho shekhe pia ameturuhusu kukigawa kwa watu. Hiki kitabu kinaitwa Kauli za Wanazuoni kuhusu Khitma. Shekhe darasa zake, wallahi Mungu amuhifadhi, anatufundisha ilmu ile ya kisheria na wala hatufundishi ile itikadi. Kuna watu wanafundisha ile misimamo yao. Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdari hafidhahullah wa raa, wallahi anatufundisha ilmu kwamba shekhe huyu anasema nini katika jambo hili na shekhe huyu anasema nini katika jambo hilo. Hatufundishi misimamo kama vile wanavyofundisha mashekhe wengine. Kwa hiyo shekhe pia ametutaka kitabu hiki tukigawe kwa wengine ili wapate faida. Na kitabu hiki kimeandikwa kwa Kiswahili. Hiki kitabu anaweza kusoma hata mtu ambaye hajasoma Kiarabu, kauli za wanazuoni kuhusu khitma. Lakini kitabu hiki pia kipo kitabu chengine hiki ambacho hiki sasa ni cha lugha ya Kiarabu, Tanwiru Sudur fi Hukmi Ihdai al-Quran li Ahli al-Qubur. Hiki pia ni kitabu ambacho vyote hivi amevitunga Sharif Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdari hafidhahullah wa raah. Nilipenda pia vitabu hivi, unaweza ukanipigia pia mwisho nikitoa namba zangu pia ukapata namna gani ya kuvipata vitabu hivi. Lakini pia kipo kitabu hiki ambacho swala ya tarawehe ina idadi maalum ya rakaa. Ni swali hili, swala ya tarawehe ina idadi maalum ya rakaa. Ni kitabu hiki ambacho pia amekitunga Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdari. Hiki ni cha Kiswahili lakini cha Kiarabu chake kipo hapa pia, mtu anaweza akanipigia pia akakipata. Mwisho pia kuna kitabu hiki Sheikh pia amekitunga, kuheshimu ikhtilafu za wanachuoni. Kuheshimu ikhtilafu za wanachuoni. Tazama kitabu hichi Sheikh alivyokuwa mtaalamu wa kitabu hichi alivyokitunga. Hawa ni watu wawili. Hawa ni watu wawili hawa. Hii ni namba 9 hii. Huyu ukimtazama huyu kwake yeye anaona ni 9, huyu anaona ni 9. Lakini huyu mwingine anaona hii ni 6. Yaani huyu anaona hii ni 9, lakini huyu anaona hii ni namba 6 kwa upande wake, akimaanisha kwamba katika masala fulani ya kidini yako masala ambayo mwingine anaweza kuona hivi na mwingine akaona yuko tofauti na huyu, na wala hawatukanani, na masala hayo ya kisheria yapo. Jambo la mwisho katika kuwanasihi ndugu zangu ni wanasihi ndugu zangu jambo hili la kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kila unaloliona hapa duniani, kila jambo ambalo unaliona duniani, yupo mtu ambaye amelitengeneza jambo hilo. Ukiona hii simu ukiona hii, yupo aliyetengeneza simu hii. Kadhalika ukiona gari, ukiona meli, ukiona ndege, chochote unachokiona kitu hicho hakikujitengeneza chenyewe, isipokuwa yupo mtengenezaji. Kadhalika hii dunia ndugu zangu, hii dunia hii ambayo mara mchana, mara umeingia usiku, mara mvua, mara jua, mara joto, mara baridi. Basi tuelewe ndugu zangu, yupo ambaye mwenye kulitengeneza hii dunia, yupo ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na utaratibu ulivyo, kila aliyetengeneza kitu chake aliweka utaratibu wake. Aliyetengeneza gari kaweka utaratibu wake.
Haiwezekani sehemu ya kuweka mafuta petroli wewe ukaweka maji gari hiyo ikafanya kazi, haiwezekani. Basi kila mmoja aliweka utaratibu wake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala alipolitengeneza, alipoiumba hii dunia, ndugu zangu, ameweka utaratibu wake namna gani watu waishi, hakutuacha bure. Katika Suratul Qiyama Allah asema ayahsabu linsanu an yutraka suda, hivi anadhania mwanadamu ataachwa bure, aachwe tu, asipewe sheria, asipewe amri za Allah, asipewe makatazo yake? Haiwezekani. Allah ndugu zangu ametuumba kwa malengo. Katika Qur'ani Allah asema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikupata kuwaumba majini na watu isipokuwa lengo ni kwa ajili ya kuniabudu. Kwa hiyo ibada ziko nyingi. Kuswali ni ibada, kufanya kazi ni ibada, kuoa ni ibada. Ibada ni kila jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analiridhia, jambo hilo ni ibada. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala pia ameweka makatazo. Hakutuacha tu tufanye mambo tu, mtu ile akili yake inavyomtuma kufanya. Hapana. Allah ndugu zangu ameweka makatazo. Billahi alaikum ndugu zangu, maasi yamekithiri mno katika zama zetu. Tunamkera sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maasi yamekithiri, madhambi yamekithiri, mpaka wale wanaofanya madhambi wenyewe wanashangaana. Siku moja nilikuwa katika miongoni mwa vituo hivi vya mwendokasi pale Kinondoni. Basi palikuwa na dada mmoja, madada wawili walikuwa wamevaa nguo zile za utupu zile, yani nguo fupi zile, fupi kweli kweli. Basi akapita mdada mwingine ambaye alivaa nguo fupi zaidi ya wao, wakawa wale waliovaa zile nguo fupi wamshangaa yule mwenzao namna ile nguo yake ilivyo fupi zaidi. Kwa hiyo maasi ndugu zangu yamekithiri mno. Lau kama tunafanya ule mchezo wa kuvuta kamba ule, alafu wale wanaotenda dhambi wakawa wameshika ncha fulani na wale wanaotenda thawabu wakawa wameshika ncha nyingine, basi wale wanaotenda dhambi wale watawashinda wale wanaotenda mema wale kwa uchache wao. Kwa hiyo madhambi yamekithiri mno ndugu zangu, na haya madhambi yanamkera Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anachukia mtu anapofanya madhambi. Kwa hiyo kila mmoja wetu kabla kwanza ya kumlaumu kiongozi, ya kulaumu maisha magumu, ajitathmini kwamba yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala mahusiano yake ni mazuri. Tuelewe Allah ndio ambaye anayetoa riziki. Yaani riziki zetu sisi ndugu zangu, mmiliki wa riziki zetu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kibwengo, hakuna sheitani, hakuna jini, hakuna chochote kinachompa riziki mtu isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio mtoa riziki. Bali Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani amethibitisha asema, wakaayi min dabatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Wanyama wangapi ambao hawawezi kujimilikia riziki zao, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaruzuku wao na nyinyi pia. Angalia wanyama wadogo wadogo hawa, wadudu wadogo wadogo. Hakuna mdudu ambaye akitoka asubuhi anakwenda labda kufungua duka lake. Hakuna mdudu akitoka asubuhi, hakuna mnyama akitoka asubuhi anakwenda kwa muhindi labda kufanya kazi fulani, hayupo huyo. Lakini Allah ndugu zangu, yeye alivyo mwingi wa kutoa riziki, yeye ndio mtoa riziki, basi Allah anawaruzuku wanyama na sisi pia. Kwa hiyo ndugu zangu, tutengenezeni mahusiano mazuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atatupa riziki sisi ndugu zangu kama anavyowapa riziki ndege. Allah, Mtume anasema lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, lau nyinyi mngalimtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, la razaqakum kama yarzuqu tayra, Allah angewapa riziki nyinyi kama vile anavyowapa riziki ndege. Taghdu khimasan, ndege ndugu zangu wanatoka asubuhi hali ya kuwa matumbo yao hayana kitu, wana njaa. Wataruhu bitanan, wanarejea jioni hali ya kuwa matumbo yao yamejaa, wameshiba. Huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunatengeneza mahusiano mazuri kati yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili riziki zetu ziwe sawa sawa. Lakini pia tutengeneze mahusiano mazuri sisi na wazazi wetu. Ndugu zangu, katika mambo ambayo yanafanya maisha yetu yanakuwa magumu sana sana sana, hata riziki kuwa ngumu, ni kuwa na mahusiano mabaya na wazazi wetu, ni kukosa radhi za wazazi wetu.
Imethibiti katika hadithi ya Mtume sallam, Mtume anasema kila dhambi Allah subhanahu wa ta'ala baadhi ya dhambi anazichelewesha kumwadhibu mtu anayefanya dhambi hizo mpaka siku ya Kiyama, illa uquqa alwalidaini, isipokuwa mtu mwenye kukosa radhi ya wazazi wake wawili, isipokuwa mtu mwenye kukosa radhi ya wazazi wake wawili. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yuajiluhu li sahibihi fil hayati qabla almamati, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala umuharakishia adhabu mtu ambaye amekosa radhi ya wazazi wake hapa hapa katika maisha ya dunia kabla hajakufa. Unaishije wewe na wazazi wako? Leo mtu ndugu zangu ananunua jezi ya timu yake shilingi 50,000, lakini yawezekana mzazi wake yuko shamba kule, choo anachojisaidia yule mzazi wake, watu wakipita wanamuona yule anajisaidia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yawezekana ndugu zangu mtu anatoa fedha hiyo 50,000, anapolala mama yake, watu wakipita kule kijijini wanamuona yule analala. Lakini kwa vile hakuna mwisho wa wewe mwanadamu ama wewe mtoto kumfanyia wema mzazi wako mpaka wewe ufe pia, hata yule mzazi ambaye amekufa bado wewe mtoto unatakiwa umfanyie kheri. Mara ya mwisho lini wewe kumwita shekhe kumfanyia dua mzazi wako ukampa 50,000 huyo shekhe? Kwa hivyo kila mmoja wetu ndugu zangu ahakikishe kwamba anatengeneza mahusiano mazuri kati yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Niwape mfano, nimalizie kwa mifano miwili. Umetoka zako pale nyumbani, umempa maagizo kijana wako kwamba ajaze maji katika pipa kwa mfano, alafu ulipokwenda katika shughuli zako Allah subhanahu wa ta'ala akakufungulia riziki siku hiyo, ukaona ngoja ninunue maembe haya, maparachichi, ndizi hizi nimpelekee kijana wangu, Akafurahi na yeye akale matunda haya. Uliporudi pale nyumbani ukakuta kijana wako yule hajajaza lile pipa la maji. Hivi kiakili yule kijana wako unaweza kumpa yale matunda? Huwezi kumpa, huwezi kumpa. Na kwa nini huwezi kumpa? Kwa sababu hakutekeleza yale matakwa yako ama ile amri yako ambayo ulimfahamisha kwamba ajaze lile pipa la maji. Ama kwa mfano umerudi tu nyumbani, umenunua nunua zako labda nguo za mkeo, dela na vitu vingine, kumletea zawadi mkeo. Unafika pale nyumbani unakuta mkeo amefumaniwa kwa mfano, anafanya uchafu wa zinaa. Hivi zawadi hiyo utampa? Huwezi kumpa. Kwa nini huwezi kumpa? Kwa sababu amefanya jambo la kukukera wewe, huwezi kumpa zawadi hiyo. Kwa hiyo kwa Allah subhanallah, walillahi mithlul a'la, wanasema Mwenyezi Mungu mfano wake ni mkubwa zaidi. Kama huwezi kufanya hivyo kwa mwanadamu mwenzako tu, vipi Allah subhanahu wa ta'ala umkere, ufanye uchafu wa zinaa, tena zinaa yenyewe unakwenda kumzini mke wa jirani yako. Subhanallah. Zinaa ndugu zangu ni dhambi tu, lakini zinaa zina madaraja. Zinaa ukimzini mke wa jirani yako dhambi yake ni kubwa sana, kwa sababu unavunja haki ya ujirani. Alafu pia umemdhulumu huyo, dhulma ambayo Mtume ametahadharisha, sema ittaqu da'wata almadhlum, iogopeni dua, jihadharini na dua ya mtu aliyedhulumiwa. Wa in kana kafira, hata kama huyo aliyedhulumiwa atakuwa ni kafiri, iogopeni dua yake. Leo sisi twashuhudia watu wananasiana kwenye magesti humu, alafu tunashangaa twauliza kwamba huyo mumewe atakuwa mchawi huyo. Hapana, hapana, hakuna uchawi ndugu zangu. Katika vitu ambavyo Allah anavichukia ni uzinifu. Ndio maana Mtume akasema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, hazini mzinifu wakati ule anazini hali ya kuwa yeye ni muumini. Kwa hiyo tujiepushe na maasi, tuache maasi, tumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atatupa riziki sisi kama vile anavyowapa riziki ndege, kama nilivyotangulia kusema katika maneno ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Allah Allah, ndugu zangu, nasaha zangu kwa leo ni hizi fupi. Niwaombe ndugu zangu tudumishe amani ya nchi yetu, lakini kubwa hizi nasaha zangu za mwisho, tuhakikishe kwamba tunamrejea Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja wetu anajijua alivyo, balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu mwenyewe anajijua ile dhambi ambayo anayo, yale mapungufu ambayo anayo. Anayefanya uzinifu Ahakikishe kwamba anaacha uzinifu. Ambaye hasali ahakikishe kwamba anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja ambaye anafanya uchafu wake ahakikishe kwamba anauacha uchafu huo, na tusaidiane kuamrisha mema na kukataza maovu. Leo inafikia wakati watu wanavaa nguo fupi, na nitoe shukurani kubwa kwa Rita, uongozi wa Rita. Wallahi ni wasifu ule uongozi, kwa sababu iko siku nilikwenda pale katika miaka miwili nafikiri ya nyuma hapa, nilikwenda kufuatilia kile kitabu cha vyeti vya serikali, na nilifika asubuhi sana pale kabla hawajafungua, lakini kaukuta utaratibu mzuri sana. Tulipangwa foleni wakati sasa ndio tunakusudia kuingia ndani mle, tulipangwa foleni, alafu pakawa pametolewa tangazo kwamba kila ambaye amevaa nguo fupi basi haruhusiwi kuingia katika ofisi ile. Kila ambaye amevaa pensi haruhusiwi kuingia katika jengo lile. Kila ambaye amevaa kauoshi haruhusiwi kuingia kwenye. Almuhimu, kila ambaye alivaa mavazi ambayo hayastahili, basi mtu huyo alikuwa haruhusiwi kuingia mle. Na naamini inshallah, sijafika muda mrefu Rita, lakini naamini utaratibu ule utakuwa unaendelea. Juzi kati nilimuuliza mtu mmoja alifuatilia vyeti vya kuzaliwa mtoto wake, amenithibitishia kwamba utaratibu ule bado upo. Kwa hiyo niwape pongezi sana uongozi wa Rita, lakini pia tuige na ofisi nyingine. Maofisi tuige jambo hili. Tuige jambo hili. Kila ofisi ikiwa na utaratibu kwamba anayeingia kwenye ofisi ile anavaa nguo za stara, nguo zenye kupendeza, jambo hili linapendeza zaidi. Na tunawaheshimisha wanawake, ndugu zangu. Uislamu umemthamini mwanamke. Mwanamke ni mtu wa thamani sana. Mwanamke ni mtu wa thamani, hata milioni 100 sio sawa sawa na mwanamke. Yaani milioni 100 na mwanamke, mwanamke ana thamani zaidi. Uislamu umemuinua mwanamke. Kwa hivyo wanawake wenyewe tu ndio ambao wanajishusha. Leo inafikia mwanamke anavaa dera bila kuvaa nguo ya ndani. Inafikia mwanamke leo anatembea uchi, nguo ya kulalia ndo anayotoka nayo. Jambo ambalo kwa kweli linawafedhehesha na kuwashusha sana dada zetu. Mwisho kabisa ndugu zangu, nieleze jambo moja ambalo ni muhimu sana. Mimi marehemu mzee Hassan, Mungu amrahamu, kama anarejea katika nchi hii, yani anafufuliwa hivi sasa kuja katika nchi hii, akarejeshwa yani katika nchi yetu hii, yako mambo mengi sana anaweza kustaajabu na kushangaa, mambo mengi sana. Nchi yetu ndugu zangu hii haikuwa hivi. Hata ni thubutu kusema hata baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kama anarejea atashangaa mambo ambayo yako hivi sasa. Hebu tembelea pale Ubungo, tazama namna kulivyobadilika. Leo tuna treni hizi za kwenda Morogoro wa muda mchache. Mambo mengi yamebadilika ndugu zangu. Hebu tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii. Tunaambiwa tusipokuwa na kawaida ya kushukuru kidogo kichache, basi hatuwezi kushukuru kingi. Kwa hiki hiki tukishukuru, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuzidishia. La in shakartum la azidannakum. Allah asema ndani ya Qur'ani, mkiwa na kawaida ya kushukuru basi mimi nitawazidishia. Mwisho kabisa tumeyaeleza haya, hasa haya mambo ambayo tumeeleza kuhusiana na maasia. Tuache maasi na tukae kwenye taa. Hatumaanishi kwamba sisi labda ni wakamilifu sana, hapana ndugu zangu, isipokuwa ni katika kuombeana kheri na kutakiana kheri, na kutakiana kheri katika nchi yetu pia. Mwenyezi Mungu aendelee kuimarisha amani yake, lakini pia aendelee kutubariki kwa neema nyingi ambazo ametujaalia. Mwisho kabisa, kuna jambo ambalo nataka nilieleze hapa, na ili jambo ambalo lilikuwa pia linanisumbua hata mimi, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi sana watu wanapomwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anawapa ugumu wa maisha, matatizo makubwa kutokana na kule kumwasi. Madhambi, yani tuseme madhambi ndio chanzo cha matatizo mengi ambayo tunayo leo. Lakini kuna jambo ambalo mimi mwenyewe nilikuwa silielewi vizuri, nilimuuliza shekhe wangu kuhusiana na wako watu ambao wanafanya madhambi duniani hapa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala bado anataona maisha yao mazuri, Mungu anawafungulia. Hii inakuweje? Ndugu zangu, ni jambo ambalo kwanza linahitaji kukaa darasa sana, lakini jawabu ambalo amenipa shekhe, akanipa mfano, akaniambia hivi: mzazi mwenye watoto wawili, watoto wawili wale wakawa na tabia ile ya kuibaiba, Yani tabia ya wizi, ya udokozi tunasema. Mtoto mmoja huyu akiiba anamwadhibu, lakini huyu mtoto mwingine akiiba anamuacha tu. Hivi kiakili ya kawaida ni yupi hapa anapendwa? Huyu ambaye akiiba anaadhibiwa ama huyu akiiba anaachwa? Utaona kiakili iliyokuwa sawa sawa ni kwamba huyu ambaye akiiba huyu anaadhibiwa, huyu ndo ambaye anapendwa huyu. Kwa nini anapendwa? Anaadhibiwa ili awache jambo lile. Lakini huyu akiiba anaachwa tu, anaendelea, akiiba anaachwa tu. Huyu mzazi huyu ampendi huyu, kwa sababu huyu ataendelea na hiyo tabia. Maana hata udokozi unaanza kidogo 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 mpaka mtu anakuwa jambazi. Kwa hivyo ndio mfano huo. Allah Subhanahu wa Ta'ala unapokuwa wewe umefanya dhambi, kwa mfano ya kuzini, ya kufanya uchafu fulani, Allah akakupa shida fulani ama dhiki fulani ya maisha, tabu kidogo ya riziki, wewe Allah anakupenda sana wewe. Kwa nini? Kwa sababu vile kukupa hiyo tabu huenda ukafikiria ukamrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala ukatubia. Lakini huyu ambaye yeye Mungu anampa tu, anafanya uchafu, Mungu anampa tu, anampa tu, huyu hali ya huyu ni mbaya sana. Ndio yale maneno ya Allah asema sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, kwa maana huyu hali yake ni mbaya sana, ataendelea kufanya hivyo mpaka akifa, hali yake inakuwa ni mbaya sana. Kwa hivyo ndugu zangu, tuendelee kunasihiana, kukumbushana na kuombeana dua, kwa maana ya tuwakumbushe wenzetu ambao wanafanya shari, na sisi sio wakamilifu, isipokuwa mkamilifu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini katika ile hali tu ya kukumbushana. Na hii ndio ilikuwa fikira ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bwana mtume anasema kullu umati yadkhuluna aljannata illa man aba, umati wangu wote utaingia peponi isipokuwa yule ambaye atakayekataa. Masahaba wakamuuliza mtume, waman aba waman ya aba ya Rasulullah, ni nani huyu atakayekataa ewe mjumbe wa Allah? Mtume akasema man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi, kwa maana akafata yale maamrisho ambayo mimi naamrisha, basi mtu huyu ataingia peponi, dakhala aljanna. Waman asani faqad aba, na yule ambaye atakayeniasi mimi, basi huyo ndiye ambaye atakayekuwa amekataa mwenyewe kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na maisha mafupi ya ndugu zangu ya dunia, kulluna namutun, sote sisi tutakufa. Mahma tala bika al-umru fa innaka mayitun, vyovyote ndugu yangu Muislamu, vyovyote wewe Mtanzania, umri wako utakavyorefuka, vyovyote utakavyorefuka, itafikia siku utakufa tu. Na baada ya kufa, kaburi lina namna mbili tu. Alqabru rawdatun min riyadil janna lisalihin, kaburi ni viwanja miongoni mwa viwanja vya pepo kwa wale watenda mema. Tumuombe Allah tujalie sote sisi inshallah tuwe katika hao wema, na makaburi ya wazee wetu, marehemu wetu wote Mungu ayajalie katika viwanja vya pepo. Au hufratun min hufari nari lilmudhnibin, au kaburi ni mashimo miongoni mwa mashimo ya moto kwa wale watendao dhambi. Mungu atuhifadhi, asitujalie kuwa miongoni mwa makaburi yetu, miongoni mwa mashimo katika mashimo ya moto, makaburi yetu na mashehe zetu pia. Mwisho kabisa nichukue fursa hii kumwombea dua rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ampe afya njema yeye pamoja na wasaidizi wake. Na kuwaombea dua ndugu zangu viongozi, si kujipendekeza kwao, hapana, bali dini yetu ya Uislamu ndugu zangu inataka hata ambaye si Muislamu, kiongozi akiwa sio Muislamu, basi Uislamu unataka umuombee dua. Niwape mfano, huko ndani ya gari, alafu yule dereva anaendesha gari ile si Muislamu, hivi nyinyi abiria mtaomba kwamba dereva yule awafikishe salama au alipindue lile gari? Bila shaka mtaomba awafikishe salama. Ndio huo mfano kwamba yule ni rais ambaye yeye anaongoza nchi. Kwa tuna kila sababu sisi kumwombea dua Mwenyezi Mungu ampe hekima, busara, ili atuongoze vizuri yeye pamoja na wasaidizi wake. Lakini pia tumwombee dua rais wetu wa imani, Sheikh mkuu wa Tanzania, Dr. Sheikh Abubakar Zubeir. Mwenyezi Mungu amhifadhi, amjalie afya njema. Lakini pia mashekhe wa mikoa wote Mwenyezi Mungu awahifadhi, awajalie afya njema, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, maimamu wa misikiti na waumini kwa ujumla, Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Lakini pia nisisahau kumwombea dua shekhe wangu Sheikh Hussein maarufu Sheikh Malaika, na shekhe wangu mwingine Sheikh Rahim, mashekhe Sheikh Dadi, Sheikh Rashidi na mashekhe wengi. Mimi nimesoma kwa mashekhe wengi sana, lakini shekhe wangu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdari, rais wa Al-Hikma Foundation, lakini pia Sheikh Muharram Mwita, pia nilikuwa napita darasani kwake, kwa nakwenda darasani kwake wakati ule yuko pale Segelea, kabla hajahama pale, tulikuwa tunakwenda pale kusoma usulul fiqh na qawaidul fiqhiyya, lakini na nahau pia. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu wale mashekhe zetu ambao wametangulia akhira, na Sheikh Muhammad Idi hao na mashekhe wote ambao wametangulia akhira, Allah awajalie makaburi yao kuwa ni viwanja katika viwanja vya pepo, na wala asijalie makaburi yao kuwa mashimo katika mashimo ya moto. Mwisho kabisa nitoe namba zangu za simu kwa ajili ya kupata vitabu hivi ambavyo nimevionyesha hapo mwanzo, ambavyo tumepewa na shekhe wetu Sharif Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdari hafidhahullah wa raa, na yeye pia ameturuhusu tuvitoe kwa wengine ili faida ipate kuenea. Namba yangu ya simu ya Airtel ni 0782 85 21 85. Namba yangu ya simu ya Airtel ni 0782 85 21 85. Namba yangu pia ya Tigo ni 0655 85 21 85. Namba yangu ya Tigo ni 0655 85 21 85. Baada ya kuyasema hayo, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie wenye kuyasikia maneno na kuyafata. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.